Hello mtazamaji wa Roc TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha gari lako. Uko na mimi Dr. Mechanics. Ni msimu wa sikukuu, ni msimu wa kufurahia na familia, watu wanaenda kusalimia wakwe wao, au sio bwana? Na mimi Dr. Mechanics nimekuandalia series nzuri sana ya magari ambayo ndio ya kwenda kusalimia ukweni, au sio bwana? Magari ambayo ukishuka wanaona yes, mkwe amefika. Sasa leo najua unataka kujua niko na gari gani, au sio bwana? Au sio bwana? Sasa bwana, leo niko na chuma moja hivi, chuma moja ya kiafisa, na hii sio nyingine ni Land Cruiser Prado J150, au sio bwana? Na hii tulikuwa nao siku ya leo ni 2019. Yes, Prado bwana imekuwa ni exceptional SUV hasa kwa ajili ya off-roading, lakini kuanzia 2015 pale Toyota akaamua we serious zaidi kuifanya hii gari iwe more comfortable, ikaja na teknolojia nyingi sana, au sio bwana? J150 imeanza 2009, lakini mpaka leo 2023 tunaongelea matoleo 6 ya Toyota Land Cruiser Prado, au sio bwana? Sasa ni gari ambayo imefanya vizuri sana sokoni kwa sababu imekuwa ni exceptional SUV kwenye off road, on road, au sio bwana? Ni gari ambayo ni ngumu, ukiangalia hata hapa unaona serikali wanaitumia sana. Sasa leo nataka umuite jirani yako, chukua popcorn, leo tujifunze kwa undani kabisa kuhusu Toyota Land Cruiser Prado J150. Stay here with me. Sasa ukiangalia muonekano wa pembeni wa Prado, well, J150 Toyota aliamua kuwa serious kidogo. Imekuja na muonekano ambao ni naweza nikasema ni executive looking. Ndio maana ukiangalia hata sana taasisi mbalimbali za serikali zimetoka kuvutiwa sana na hii J150 ambayo ilianza 2009. Napendeka sana curve line na hizi taa za nyuma jinsi ilivyo tokeza hapa ni unyama kabisa, utaona vizuri unapoangalia muonekano wa nyuma. Lakini nimependa pia kuna line fulani hapa, door handles ni kubwa, madirisha ni makubwa, unakutana na roof rails hapa, au sio bwana? Alafu kuna e-step. Unajua bwana, kuna utofauti wa gari na usafiri. Hii sasa ni gari, kwa sababu gari tunapanda, au sio bwana? Hii gari mtu akikwambia napanda gari, hii sasa ndo tunapanda, au sio bwana? Kwa sababu kuna hii step side. Sasa hebu mtage jirani yako ambaye anasema anapanda gari afu gari yake haina hii unyama, au sio bwana? Lakini hapa kuna keyless entry, unyama wa kutosha. Side mirror ni kubwa kabisa, alafu zina winkers hapa. Sasa kivipimo, Prado ina space nzuri sana ndani, kwa sababu ukiangalia wheelbase ni kama inchi 109, lakini urefu wake wote ni inchi 196. Ground clearance tunaongelea kama inchi 8.7. Well, sasa kumekuwa kuna debate kubwa sana kuhusu stability ya Land Cruiser Prado. Well, tukianza tu na somo la form 1 tunaongelea hapa somo la center of gravity. Yes, object inavyokuwa ndefu, gari inavyokuwa ndefu, maana yake center of gravity inaongezeka, which makes the car unstable. Gari inakuwa haina stability nzuri. Sasa ukiangalia Prado ni nyembamba, alafu ground clearance ni kubwa sana, ni inchi 8.7. Kwa hiyo inafanya hii gari inakuwa sio stable sana. Lakini kuanzia J150 Toyota kuamua kuwa serious, wakaweka system nzuri sana inaitwa KDSS, Kinetic Dynamic Suspension System. Kwenye gari kunakuwa kuna sway bar ya mbele na nyuma. Sway bar kazi yake ni kustabilize body ya gari. Kwa hiyo KDSS inachokifanya kwenye kila sway bar ya mbele na nyuma kunakuwa kuna cylinder pale ambayo inakuwa na hydraulic. Sasa ile cylinder ya mbele na nyuma imeunganishwa na lines ambazo wanaziita accumulators. Kwa hiyo kazi ya KDSS ni kuhakikisha bodi ya gari yako inakuwa stable muda wote. Hata kama utakata kona na spidi kubwa, inapunguza ile tunaita body roll. Lakini hata kama uko off-road, ni sehemu ambayo bodi ingekuwa inalala, lakini KDSS inahakikisha bodi inakuwa imetulia. Kwa hiyo unaweza kuwa kwenye barabara mbovu sana, lakini ndani wewe una feel comfortable. Lakini pia KDSS ina add comfortability kwa sababu zile accumulators zinasaidia ku absorb some road imperfections, ina act kama active dampers, kwa hiyo inaongeza comfortability. Lakini KDSS kazi yake kuwa pia kubwa ni kuongeza off-road wheel articulations. Unapokuwa off-roading unahitaji hizi tairi ziweze kuwa zinanyumbulika, naweza nikasema. Kwa hiyo kuna sehemu let's say tairi ya huku iko kwenye lami au iko kwenye nchi kavu, alafu tairi ya kulia imezama kabisa kwenye tope. Kwa hiyo sasa kwa gari ya kawaida hii tairi ingekuwa inaning'inia juu, lakini with KDSS inaongeza off-road wheel articulation kwamba hii tairi ina uwezo wa kukaa, yani tairi ya huku iko juu, ya kushoto iko juu, ya kulia iko chini kabisa kwenye shimo, na kuhakikisha unapata traction and vitu vinaenda vizuri kabisa. Well, huu ni mfumo mzuri ambao yes, hamna mfumo ambao hauna disadvantage au hasara. Well, KDSS kifa kiukweli it's very complicated system.
Na it is very expensive. Unaanzia dola 5,000, 7,000 kufix huu mfumo. Kwa hiyo unaponunua Prado ambayo ina KDSS, hakikisha gari yote iko sawa sawa, na utakapogundua kama KDSS ni mbovu, gari inaweza ikalalia upande mmoja. Well, KDSS pia ina ahadi kwamba gari una uwezo wa kuinyanyua na kuishusha. Yes, hii Land Cruiser Prado J150, kuna ukinunua zile VX ambazo zina KDSS, kuna button ndani unaweza uka-adjust height ya gari. Unataka body sasa hivi ishuke chini, unataka ipande juu au unataka iwe normal. Kwa hiyo ni bonge ya teknolojia. Kwa hiyo watu ambao wako concerned na kuhusu stability, yes, chukua ambayo ina KDSS. Ambayo ina KDSS still inafanya vizuri. Tunaona baadaye teknolojia nyingi sana Toyota ameweka kwenye hii gari. Sasa hebu tuangalie muonekano wa nyuma wa Toyota Prado. Well, muonekano wa J150 Prado unakuwaga ni wa kiunyama kiukweli. Actually mimi nilichokipenda ni hizi taa. Hizi taa LED. Yes, zimeanza huu mfumo kwenye kama kwenye J120 hivi, lakini kwenye J150 wameamua zimekuwa kubwa zaidi, zina unyama. Alafu hapa kuna hii badge TX. Sasa kiukweli, kiufupi kabisa, Land Cruiser zinakuja na trim nyingi, kuna TX, kuna TXL, kuna VX, VXL, GXL, TZ, TZG, VX, Kakadu. Yaani ni trim za kwenda mbele. Tukisema tuongelee hizi zote tunahitaji masaa mawili hapa. Lakini baadaye nitaongelea kwa kifupi trim level ambazo zinakuja na Toyota Land Cruiser Prado. Lakini nimependa pia hii chrome trim ya Land Cruiser, alafu na beji ya Toyota kubwa kabisa, alafu kuna parking sensors hapa, au sio bwana? Alafu hizi bwana waliamua kuna ambazo zinakuja na tairi nyuma. Kwa kuna kuanzia 2009 hapo kuna ambazo zinakuja na tairi nyuma. Ambazo zinakuja na tairi nyuma in most cases zinakuwa zina auxiliary tank, zinakuwa na tanki ya pili, kwa sababu hii ambayo ina tairi ya chini inakuwa na lita 87, lakini ambayo inakuwa na tairi nyuma inakuwa na lita kama 150 hivi. Kwa hiyo alipunguza kutoka kwenye J120 ambalo ulikuwa unaweza ukapata ambayo ina auxiliary tank ukapata full tank ya lita 179. Kwa hapo utapata lita 150 tu, lakini kama ina tairi chini tank inakuwa ndogo lita 87, au sio? Lakini mimi naona huu ni unyama wa chini hapa, I don't like it sana. Lakini hapa kuna kioo kizuri kabisa, alafu kuna rear spoiler ambayo ni nzuri kabisa. Sasa tukiongelea space ya Toyota Land Cruiser Prado, naweza nikasema Toyota mimi nilikuwa nategemea at least hii gari mlango ufunguke hivi juu. Sasa wakaamua unafungua hivi. Well, hii sio convenient kama unakuwa Mlimani City mtu kapaki nyuma yako pale. Well, inaweza ikawa shida. Lakini uzuri ni kwamba bwana Toyota Land Cruiser Prado inakuja na space nzuri sana. Ukiangalia hapa kuna hii ya kuzuia mtu asione ulichokiweka, au sio bwana? Lakini hapo unapata lita 620 za space. Sasa hii ni 7 seater, sawa, lakini kuna option za 5 seater. Kwa mfano hii tuliokuwa nao leo ni siti 5. Huyu bwana ni watu wawili mbele, wawili nyuma au watatu nyuma basi. Lakini kuna ambazo zinakuwa na third row of seats. Kwa hiyo kama hizi siti zote zimelala unapata lita 620, which is space ni nzuri. Endapo utanunua 7 seater ambao siti unazinyanyua, na kwenye J150 hakuweka siti za kuweka pembeni, waliweka siti za kulala chini, alafu unapiga button zinanyanyuka. Zikinyanyuka zile siti za third row of seat unapata lita 120. Kwa hiyo sio convenient sana kama mnasafiri familia kubwa na mna mizigo mingi. Lakini kama mnasafiri familia kubwa mna mizigo mingi, yes, unaweza uka fresh kabisa. Lakini 7 seater yake pia sio haina space kubwa, au sio bwana? Ni kwa ajili ya watoto, au sio bwana? Kwa hiyo space hapa yes ina ya kutosha kabisa. Lakini pia kuna some storage hapa. Nadhani ukiweka hivi una open. Kwa hiyo kuna some under storage hapa unaweza ukaweka nut. Umeona unyama wa kutosha eh? Nati sijui naweza nikasema spana, eti nati, sorry. Spana kwa naona na test hapa. Kwa hiyo unaviweka hapa, ni convenient press. Na hapo ukifungua hapo unakutana na nini? Hebu tufungue hapa, au sio? Nadhani hapo unaweza ukaweka kiti yoyote ambayo unaweza kuitumia kwa barabarani. Let's say hizi triangle unaweza ukaweka hapa. Kwa hiyo naweza nikasema ni nice idea from Toyota kuweka storage hapa, au sio bwana? Lakini I wish huu mlango ungekuwa unafunguka kwenda juu. Sasa hebu tuangalie muonekano wa mbele wa Land Cruiser Prado. Well, muonekano wa mbele wa Prado J150 naweza nikasema ni mzuri. Watu tumezoea kuita macho ya panzi, lakini naweza nikasema J150 unajua imeanza 2009, let's say 2009 hadi 2022, lakini 2015 walifanya facelift ambao unaweza tukasema ni J151, au sio? Hasa yetu iliyokuwa nayo leo ni 2019 ambao naweza nikasema ni J151. Nilichokipenda, napendaga hii sana hii chrome Hii chrome trim huwa ni ya unyama, alafu kuna hii mistari sawa, eh? Alafu kuna parking sensors, lakini badiliko kubwa aliweka by LED ambazo ni taa nzuri sana ambazo zina muonekano na mwanga mzuri sana usiku, lakini vile vile kuna daytime running light ambazo zina unyama, alafu kuna wash hapa ambao ni automatic kwa ajili ya kuwash taa zako, alafu kuna fog light. Ukiangalia approach angle iliyoko hapa, naweza nikasema unaweza ukanichukua mimi tukiwa wawili tukapita hapa vizuri kabisa. Kwa hiyo ground clearance ya kwenye Prado ni nzuri nzuri sana, au sio bwana? Na watu wanajiulizaga hili bonnet hili kwa nini linakuwa limebonyea hivi? Hii ni kwa ajili ya visibility guys. Lingekuwa liko juu tu hivi, kuna kazi kubwa sana ya kuona mbele, hasa chini maeneo haya hapa. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya visibility, lakini vile vile ni kwa ajili ya aerodynamics, gari upate ikate upepo vizuri. Sasa nadhani hapa tufungue bonnet tuangalie machaguo ya engine. Ile gari ni ndefu jamani. Well, Prado J150 imekuja na injini nyingi na naweza nikasema kuanzia 2009 hadi 2015 hapo kulikuwa kuna engine ya diesel inaitwa 1KD FTV. Hii ina cc 3000, ina horsepower kama 167 na torque ni 366. Ni injini nzuri, ilikuwa inakuja na gia 5 automatic au unaweza ukapata gia 5 manual. Upande wa service 5W30 unaweza ukatumia 10W30, 15W40, na upande wa oil kwenye engine inaingia lita 7. Yes, unaweza ukashangaa ni 4 cylinder lakini inaingia lita 7. Ni injini nzuri na ni injini ambayo ni ngumu. Ziko baadhi ambazo za Japani zinakuja na DPF, lakini kwa sababu ni Euro 5, sio injini ambayo inasumbua sana kwenye hayo mambo. Lakini kulikuwa kuna injini ya pili ya petroli ambayo ni 2TR FE. Hii ni CF 2700 4 cylinder, haina nguvu sana, nayo ilikuwa inakuja na gia 5 automatic. Well, ni injini nzuri lakini ulaji wa mafuta sio mzuri kiukweli, na it is very underpowered kwa sababu J150 ni gari ambayo ni nzito sana. Lakini watu wa V6 hawakuachwa, walikuwa kuna 1GR CC 4000. Hii bonge moja ya engine. Waliachana nao Toyota 2015 baada ya watu kuacha kuinunua kwa sababu ni engine ambayo kiukweli inakimbia, lakini ulaji wa mafuta sio mzuri. Utasema unaendesha 1UR V8, au sio bwana? Lakini kuanzia 2015 Toyota alifanya facelift, akaleta engine nzuri zaidi ambayo ni ya diesel ambayo tuko nayo hii leo. Hii ni 1GD FTV CC 2800 twin turbo. Ni bonge moja ya engine kwa sababu ina horsepower kama 175 hivi, alafu torque ni 450 ikiwa na gia 6 automatic. Upande wa service hii ni injini nzuri, lakini kama unatumia 1GD 2020 kushuka chini, wanakushauri utumie 5W30 au 10W30 na inaingia lita 7.7. Wewe unaweza ukashangaa ni ka 4 cylinder, lakini ni 4 cylinder ambayo ni injini kubwa. Lita 7.7 au mkono unapofanya service unanunua lita 8. Balani zito sana. Lakini pia inakuja na automatic gearbox ambayo ni ya gear 6 Aisin, au sio bwana? Na Aisin ni kampuni ambayo inatengeneza gearbox nzuri sana. Na upande wa gearbox wewe unatakiwa utumie ATF-WS. Ni the same gearbox ambayo unaitumia kwenye Toyota Crown hizi Mark X. Gear 6 za Toyota nyingi zote naweza nikasema automatic. Unatakiwa utumie WS, Toyota ATF WS. Upande wa diff unaweza ukatumia Toyota diff oil ambayo inasoma LT GL5 75 W85. Lakini 1GDE ni Euro 6. Kwa hiyo imekuja na DPF na EGR ambazo ziko sensitive. Kuna ambazo zinakuja na AdBlue. Yes, AdBlue kama umesoma umefuatilia masomo yangu nilielezea ni mambo ya emission control, kuhakikisha gari ya diesel haichafui mazingira. Inaingia lita 12. Kwa hiyo AdBlue ikifa hii au ikiisha ni lita 12 na it is very expensive kiukweli. Kwa hiyo kama unanunua hii ni bora ukajipanga. Na upande wa fuel, 1GD ni engine ambayo ni Euro 6, haitaki mafuta ya kunjunja. Hakikisha unaweka at least octane 91 ambao tunapata kwenye sheli ambazo zinajulikana, sheli kalikali, au sio bwana? Kwa hiyo jitahidi unapokuwa na hizi engine, kama unaenda polini sana, at least nunua ile ambayo ina tairi nyuma ili upate lita 150 ambazo unaweza ukatembea kilomita zaidi ya 3000 kwenda kilomita lita 150. Lakini ukinunua lita 87 kama unaenda sana polini, hakikisha basi unajaza mafuta kwenye sheli nzuri, au sio bwana? Lakini pia kulikuwa kuna 2TR ambayo yes, sio engine ambayo naipenda sana, ni engine ambayo kiukweli haina nguvu sana na ulaji wa mafuta pia sio mzuri. Upande wa matatizo ambayo yanakuja na Land Cruiser Prado, well, hizi engine zote hakuna engine ambayo ni mbovu. Sema tu ubovu utakuja na wewe usipofuatilia matunzo, kwa sababu Euro 6 ya 1GD hii ni D4D, ni direct injection, inataka high quality engine oil na inataka high octane au high quality fuel. Ni hivyo vitu viwili unakuwa uko safe. Well, sasa Watu wengi wanapotaka kununua Toyota Prado huwa wanajiuliza ninunue engine ipi. Nasema kila siku na wala sita sugarcoat. Unataka Land Cruiser Prado J150, take a diesel. Take a diesel kwa sababu ina power, ina fuel economy nzuri, inaweza kuhandle. Kwa sababu kumbuka hii gari ukinunua ya diesel inaweza kutoa, inaweza kuvuta mpaka tani 3. Sawa, eh? Kilo 3,000. Kwa hiyo ni gari nzuri. Sasa upande wa injini za petroli sio mbaya. Kwa mfano kuanzia 2015 injini za petroli sio mbaya, lakini ile 2TR kiukweli haina nguvu na ulaji wa mafuta ni mbaya. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambao sio unajali nguvu sana ya gari, unataka tu town trip hapa, 2TR itakuwa nzuri. Lakini sidhani kama unanunua hii gari afu usisafirie. Kwa hiyo kama unataka kusafiri, just vunja hicho kibubu, chukua 1GD FTV au chukua yenye 1KD. Na swali kubwa pia watu wanajiulizaga kuhusu Prado, hasa wale watu ambao wanatumia 1GD. Ukiangalia sasa hivi Mazda CX-5 zimekuwa zinapata shida ya DPF and so on. Well, naweza nikasema Toyota DPF zake haziko sensitive sana kwa sababu engine ni kubwa sana, ni CC 2800. Kwa hiyo haina DPF ambayo imekuwa imetuniwa sana kuwa sensitive. Lakini still kama una gari yoyote ya DPF hakikisha unatumia oil ambayo imekuwa recommended. Toyota hawajawa strict sana kwenye 1GD. Unaweza ukatumia any oil 5W30, 10W30, 0W30 ambayo ina API ya SEA C2 au C5, even C3 you can use. Lakini nimeangalia pia wana recommend unaweza ukatumia pia ambayo ni GF4 au GF5, unaweza ukatumia B3, B4, B5. Lakini kama wale watu wenzangu wa Mazda ni strictly C3. Kwa hakikisha unapokuwa na hizi gari bwana, ni matunzo tu hao yanakuwa hivyo yani, au sio bwana? La kitu ambacho mimi naweza nikakisema, well, Prado ni gari nzuri, na hapa nachotaka kuongelea leo, kuna mtu anataka kununua Toyota Prado lakini bajeti yake sio nzuri. Well, naweza nikakumegea siri kubwa sana. Prado ana mdogo wake anaitwa Toyota Fortuner, na kifupi tu Toyota Fortuner ni naweza nikasema ni SUV version ya Toyota Hilux. Sawa, eh? Sema alichokifanya Toyota, ametoa leaf spring za kwenye Hilux akaweka coil spring. Lakini uzuri wa Fortuner unaipata at cheaper price. Kwa kama wewe una bajeti ambayo sio kubwa kuliko kuchukua Prado ambayo ni ya petroli, it's better ukachukua Fortuner ya diesel. Sawa, eh? Na naweza nikakuchallenge leo, bei ambayo utanunua base model Prado ndio bei ambayo utanunua top trim Fortuner. Kwa hiyo you can opt for Fortuner. Yes, uta miss some comfortability, lakini utaiona hiyo difference mpaka uendeshe Prado, sawa, eh? Kwa kama una bajeti nzuri na unahitaji gari ambayo utasafiria, gari ambayo ina ulaji mzuri wa mafuta, ina nguvu, you can opt for Fortuner. Lakini if budget is not a problem, just chukua Prado J150 ya diesel, au sio bwana? Na shauri anzia 2016 kwa sababu 1GD iliyoko humu utaona baadaye unavyoendesha, it is very refined, ina fuel consumption nzuri sana. Sasa hebu tuangalie muonekano wa ndani wa Prado J150. Well, hapa niko ndani ya Toyota Land Cruiser Prado. Kitu nimekipenda, akakafungua akaja kaki Toyota. Kama gari fulani hivi, wewe unakaonaje? Funguo ya Prado unaionaje? Well, naweza nikasema nilichokipenda ni comfortability. Nadhani leo na huu unene wangu nimeguswa. Na hizi ndio gari ambazo mimi nazipenda. The seat is very comfortable. Hapa kwenye seat bwana, Prado waga wakosei. Kuanzia J90 huko seat they are very comfortable, they are very supportive. Mimi ni mnene sana, it is very comfortable. Nimependa interior space. Unajua mara nyingi hii legroom ya hapa mbele inakuwaga ni nzuri kwa dereva tu, lakini angalia mimi nimekaa nimenyosha, yani nimekaa nimenyosha miguu kabisa hapa, na mimi ni mrefu sana lakini imenyosha miguu fresh kabisa. Nimependa material choice waliotumia. Dashboard hii inabonyea, ina material ambayo ni yana look expensive, au sio bwana? Nimependa pia na material ya hapa sunroof, au sio bwana? Nikiangalia hapa kuna hii wood. Yes, it is dated technology jamani. Wood leo 2019 Toyota, come on. Lakini sio mbaya. I hope it is Shimamok wood. I hope it is. Sawa, Lexus wood, hiyo Lexus quality wood. Lakini nilichokipenda pia kuna door handle hapa, airbag. Hapa kiukweli comfortability hapa mbele ni nzuri sana. Well, ukiangalia hii center console jinsi ilivyokaa, Toyota hapa nadhani walitakiwa wawe serious zaidi. Ukiangalia J250 ambazo zimeanza 2023 wamekuwa serious hapa, lakini kiukweli kwa gari ya 2019 this is very dated. Lakini it is functioning. Tunaelewa kwamba hii gari imetengenezwa kwa ajili ya practicality. So everything hapa ni knob ya kuongeza feni, hakuna kitu kipya hapa, lakini kuna hii Display. Sasa ukinunua zile top trim, kumbuka inakuja na display ambayo ni kubwa sana, ambayo inakuwa na control zake hapa pembeni, lakini ni nzuri. Air vent ni kubwa ambazo zina touch fresh, it looks premium, lakini imekuja pia na speaker. Prado tutaona baadaye inakuja na bonge moja ya speaker. Yaani ukisikia gari ambayo inakuja na muziki babalao ni Toyota Prado, Land Cruiser V8, Toyota Crown, Alphard zinakuwaga na muziki mzuri, hasa Toyota Land Cruiser Prado. Lakini ukiangalia hapa chini kuna kutana na E button, au sio bwana? Prado ni permanent full time four wheel drive system. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukaweka kwenye 4H. Hii 4H maana yake ni 4 high. Unaweza ukaitumia ikiwa ina tairi nne zote zinafanya kazi, kama unaenda unatembea kwenye lami au unasafiri and so on. Lakini kuna hii 4 low. Sasa hii 4 low ni low range. Kama unaenda off road ni umekwama kwenye matope, speed haizidi 30, unaweza ukaitumia. Lakini pia inakuja na center lock differential. Sawa eh? Center lock differential. Sasa center differential kazi yake ni kugawanya engine torque kwenye axle ya tairi za mbele na axle ya tairi za nyuma. Kwa hiyo gari ambayo inakuja na center lock differential, maana yake utakapobonyeza hii tairi, traction itapelekwa kwenye tairi ambazo zina traction muda huo. Let's say umekwama sehemu, tairi za mbele ziko kwenye tope zina slide, tairi za nyuma ziko kwenye ardhi kavu. So ukibonyeza with center lock differential, maana yake all the traction itapelekwa kwenye tairi za nyuma ambazo zina traction ili uweze kutoka kwenye scenario kama hivyo. Ndio maana ni ya muhimu sana. Lakini inakuja pia na hill descent control hii, au sio bwana eh? Hill descent control inakusaidia kama unashuka unateremka kwenye kiteremko ambacho ni kikali sana, basi gari ita adjust yenyewe breki, throttle response, everything kukuhakikisha gari haiongezi spidi, unashuka kwenye kiteremko kikali ambacho ni cha hatari, au sio bwana? Lakini gear knob pia nimeipenda, ambavyo inakuwa kama ina plastic fulani hivi ambayo ni shining. Lakini ukiangalia vizuri hapa unakutana na heated seats, hasa zile ambazo ni top trim. Unaongeza hapo, unaongeza ubaridi hapo, unaongeza moto, au sio bwana? Kwa wale wanaokaa Mbeya, Makete, Mafinga, kule sasa hivi ni baridi kali sana, Luponde huko. Kwa hiyo unaweza ukaamua, kwa mfano hapa niko Dar es Salaam nimeweka huko kuna ubaridi, au unaweza ukaweka zero. Hii zero maana yake inakuwa set tu normal, lakini kuna 12 volt socket hapa, alafu kuna proper handbrake, alafu kuna cup holders mbili hapa. Ukifungua hapa unakutana na cup holders mbili ya abiria na ya dereva. Ukifungua hapa unakutana na storage ambayo ni kubwa sana, na zile ambazo ni top trim hapa ina act as cool box. Kwa hiyo unaweza ukaweka vinywaji fresh kabisa, unyama wa kutosha. Sasa Prado bwana kwenye J150 hasa kuanzia 2015 kwenda juu ambazo zimekuja na 1GD, Toyota alifanya refinement pia ya steering. Ukiangalia hii steering bwana inafanana kabisa na ile ambayo unaikuta ya Kilimo Kwanza. Ina control, hii ndio tunaita ile full option. Lakini hii sio top trim, haina tilt na telescopic kwa umeme. Hii ni una adjust manually. Ndio maana nasemaga tununue top trim. Lakini nimependa cluster yake ya speed ambayo ni analog, ambayo inaonyesha kulia kushoto inaonyesha RPM 1 hadi 6, kulia inaonyesha speed yako hadi 180. Kuna ambazo zina speed mpaka 220 zile ambazo ni outside Japan, lakini katikati pale kuna display ambayo inakuonyesha vitu vingi sana. Na nadhani watu wengi sana wanajiuliza kuhusu Toyota Land Cruiser Prado. Baadaye tunapoiendesha utaielewa. Pale inaonyesha display, inaonyesha vitu vingi hasa fuel consumption and so on. Na upande wa fuel consumption kiukweli hizi Prado zina fuel consumption nzuri hasa za diesel. Tutaongea baadaye tunapoongelea fuel consumption. Lakini pale juu inaonyesha joto la engine, kule kunaonyesha full tank yako, very simple. Chini pale kuna odometer, very simple. Sasa hatuwezi kuongelea Toyota Land Cruiser Prado bila kuongelea fuel consumption. Yes, hii gari ni gari ya milioni 140, 150, 160, lakini still people lazima wajue kuhusu fuel consumption. Kuwa na hela haimaanishi you are not cost conscious. Well, ukichukua Prado ya diesel ya 1KD unaweza ukapata 9 to 9.5 km per liter. Sometimes you can get even 10. Lakini hii 1GD CC 2800 solid diesel ina average ya kilomita 11.8. Kwa hiyo una ulaji mzuri sana. Kwa mfano hivyo tunaendesha unavyokuja hapa ilitupa average ya 10.1 km per liter na kuna foleni. Lakini 2TR sasa kiukweli ni huzuni. 2TR on paper wanasema ni 8 km per liter, lakini inaweza nikasema wala nisikudanganye. Practically ukiwa unaiendesha 2TR itakupa average ya 6 km Per liter. Kwa if you are more concerned about fuel consumption, I think just take one ya diesel 1GD kwa sababu fuel consumption ni nzuri, ina power. 2TR haina power nzuri na haina fuel consumption nzuri. Sasa hebu tuangalie muonekano wa nyuma wa Toyota Land Cruiser Prado. Sasa bwana, niko hapa nyuma kwenye Toyota Land Cruiser Prado. Kitu nachokipendaga kwenye Prado ni comfortability. Sawa eh? Comfortability ni ya unyama sana. Hebu angalia mimi nilivyokaa comfortably. Hapa naweza nikatoka Dar mpaka Harare Zimbabwe. Watu waliofika Harare Zimbabwe wanaelewa ni mbali hatari, lakini bila hata kuchimba dawa. Comfortability ni nzuri, nimependa legroom ni nzuri, headroom ni nzuri, shoulder room, siti ziko comfortable, thigh support iko on point, au sio bwana? Hapa chini siti za mbele zimenyanyuliwa, naweza nikaingiza miguu. It is a four wheel drive system car, lakini hapa hakuna taneli kubwa. Mtu wa katikati anaweza akakaa na kwenye safari fresh kabisa. Armrest ni nzuri, visibility hapa iko fresh. I feel like I'm on a luxury car. Kwa in terms of comfortability hapa chini, hapa nyuma naweza nikasema well, Toyota amefanya vizuri sana. Sasa enough is enough. Let's drive this car. Let's drive this machine. Well, hapa bwana niko ndani ya Land Cruiser Prado J150 2019. Kitu cha kwanza naweza nikaongelea upande wa comfortability. This car is very comfortable, eh? Yes, the car is very comfortable. Hapa nimekaa kwa sababu kumbuka hii gari ina active damping, kwa hiyo una uwezo ika adjust yenyewe kutokana na scenario au surface ambayo unaendesha muda huo. Kwa hiyo ni gari ambayo upande wa comfortability ni nzuri, siti ni kubwa, ina absorb vizuri kabisa barabara au imperfection ya barabara, unyama wa kutosha kabisa. Lakini upande wa comfortability pia siti hizi ni kubwa, ziko very comfortable, au sio bwana? Madirisha ni makubwa, visibility iko vizuri, hapa nyuma naona vizuri, everything unakiona vizuri kabisa. Sasa Toyota sio mtu ambaye anachukulia serious sana swala la technology, lakini kwenye Prado amekuwa very serious. Mfano hii J150 2019 ina bonge moja za teknolojia hasa kwenye safety. Cha kwanza ina 5 star NCAP rating. Cha pili kuna teknolojia nzuri kabisa. Ukinunua zile top trim za juu unakutana na lane departure assist kuhakikisha unakaa kwenye mistari fresh kabisa usitoke. Lakini pia inakuja na blind spot monitoring, ni kitu cha muhimu sana. Unajua unapoendesha gari, hii ni gari kubwa sana, unaweza ukataka kufanya overtaking au kuna bodaboda au unataka kuingia, unachepuka, unakuta kuna boda yuko hapo katikati, side mirror hazimuoni, lakini blind spot monitoring itakusaidia, itapiga alarm kama kuna kitu ambacho wewe ukioni na unataka kufanya maneuvering muda huo. Watoto unataka unapaki gari au unataka kuondoka, kuna mtoto, kuna jiwe, ili usiharibu gari. Lakini vile vile hii gari inakuja na automatic high beam, kwamba high beam zitawasha automatic unapopishana na mtu. Kama high beam iko imewaka itajizima yenyewe automatic, sawa, hasa zenye trim za juu. Lakini vile vile inakuja na front collision warning. Ukinunua top trim za juu kabisa unakutana na alarm, inapiga alarm kama unataka kugonga jamani. Kwa hiyo hii gari huwezi ukagonga kizembezembe. Lakini vile vile bwana, uzuri bwana Toyota kwenye hii gari upande wa technology na safety kiukweli amejitahidi. Zipo safety nyingi sana, mfano airbags ziko za kutosha humu ndani, au sio bwana eh? Lakini vile vile inakuja na kama nilivyosema electronic damping control. Kuna ambazo top trim, kuna button hapa unaweza uka adjust kwamba suspension muda huo zirespond vipi. Kwa hiyo kama umeweka let's say sport mode, unaweza ukaweka suspension ziwe stiff, ziwe soft. Kwa hiyo ina maana yake gari itakuwa ina behave vile unavyoendesha. Lakini nilichokipenda sana kwenye Toyota Land Cruiser Prado ni traction, hasa kwenye off-roading. Unajua gari nyingi sana ni nzuri kwenye on-road, lakini inapokuja swala la off-roading traction inakuwa ni very poor. Baadhi ya gari watu wamelalamika kidogo tu umeshadondoka, lakini Prado ni gari ambayo hata ukiwa off-roading inakuwa na traction nzuri sana. Na kuna baadhi ya models zinakuja na run flat tire technology. Run flat tire ni aina ya tairi ambazo hata kama utapata pancha ina uwezo wa kutembea mpaka kilomita 80 mpaka upate msaada. Kwa hiyo ni teknolojia nzuri, lakini hizo tairi inakuwaga ni gharama 600,000 tairi moja. Kwa hiyo ni unyama wa kutosha. Lakini humo ndani unakutana na four wheel drive system ambayo ni permanent, ambayo ina knob tu hapo. Yes, haina ma low range Crawl mode kama unazozipata kwenye Land Cruiser V8, lakini kiukweli Toyota wamejitahidi, na ndio maana nikasema hata ukiangalia miradi mingi ya serikali wanapenda sana kuzitumia hizi. Polisi wanapenda pia kuzitumia hizi sasa kwenda kufanya off-roading. Sasa watu wengi kwenye fuel consumption ya Toyota Land Cruiser Prado wanakuwa concerned, lakini kama nilivyoongea hapo mwanzo, fuel consumption humu ndani, sorry, ni ya kawaida, wala sio jambo la kuliogopa. Lakini upande wa Toyota Prado sasa namshauri nini mtu ambaye anataka kununua Toyota Prado? Well, naweza nikasema Prado ni kwa ajili ya yule mtu ambaye anataka gari ambayo iko comfortable, sawa eh? Anataka gari ambayo ina space nzuri ndani, either iwe ni 5 seater au iwe ni 7 seater. Prado ni ya mtu ambaye anataka reliability, hasa kama anaenda off-roading, anaenda kwenye scenario au kwenye barabara ambazo sio nzuri sana. Na Prado pia ni ya mtu ambaye anataka gari ambayo yani inafanya kila kitu as a whole package, haina mambo mengi, iko simple, au sio bwana eh? Kwa hiyo kama budget sio tatizo, unaweza ukaichukua bila shida, lakini kama nilivyoongea mwanzo, kama unataka Prado, chukua diesel, iwe 1KD, hasa Prado J150 iwe 1KD au iwe 1GD. Lakini kama bajeti ni shida, well, unaweza uka opt for Fortuner, either iwe 1KD, ambazo Fortuner 1KD ilianza 2005 hadi pia 2015 hapo. 2016 wakawa serious zaidi, zikawa more comfortable, sawa eh? Kwa mfano hapa inagonga alarm, director yangu hajafunga mkanda. Ni kitu cha muhimu. Unajua tumezoea gari nyingi alarm hii inazima, lakini yes, director funga mkanda mambo mengine yaendelee. Usalama kwanza wanaita, au sio? Kwa naweza kusema pia kama bajeti ni shida, unaweza uka opt for Toyota Fortuner. Na uzuri wa Fortuner, unaweza ukapata top trim ikiwa na kila kitu, full option tunasema, kwa very cheap price. Ukiangalia Fortuner 2022 unaweza kupata kwa milioni 130 tu, 120, hata 120 ukifuata bargain nzuri. Kwa hiyo ni ndinga ya kutosha, lakini kwenye Prado, yes, price ni kubwa kidogo kwa sababu muonekano, comfortability, space, yes, na option nyingi kuliko hasa ya KDSS kama nilivyoongelea pale nyuma. Kwa Prado ni gari nzuri kiukweli kama unaipenda na unapenda gari ambazo ni simple. Sasa Land Cruiser Prado ni moja ya SUV ambazo zinakuwa na mziki mzuri sana. Sound quality humu kiukweli ni nzuri. Na hapa tumeweka tu Bluetooth. Sasa nikiangalia hapa kwenye dashboard nina speaker tatu, chini na speaker mbili, nyuma na speaker mbili. Kwa almost hapa naweza nikasema ni 7 speaker. Lakini ukichukua Kakadu na VXL zile zinakuwa na speaker 9 JBL sound. Balaa ni zito sana. Sasa hebu tuweke mziki hapa uone ninavyosema kwamba Prado ina mziki kiasi gani eh? Balaa ni zito sana. Na hii ni Bluetooth. Unajua Bluetooth inapitisha stereo tu, huwezi kupata 5.1 digital Atmos sound. Kwa hiyo mziki kiukweli ni mzuri. Kwa hiyo sasa leo hii ulikuwa na mimi Dr. Mechanics, nilikuwa na director wangu Genku Urasa. Director anayefanya vizuri sana kwenye vipindi vya gari lako, na kama una kazi za production unaweza ukamtumia. Sasa kumbuka vipindi hivi vinaruka kila Alhamisi saa 3 kamili usiku, Roc TV pale.